Father, in the mighty name of Jesus, this morning we are gathered in your presence as we worship your name, for you are good to us. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi nyingine njema ambayo Bwana umetupa kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema ni asante, wewe uishie milele. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunasema ni asante, maana tumekuona ukitenda, tumekuona ukifanya Bwana, na tumekusudia wema wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Naomba Bwana ukawe pamoja nasi, ukatuongoze katika kila jambo, ukawe Mungu katika maisha yetu na kila jambo Bwana tukakuone na tukakusikie, maana wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uishie milele, tunasema ni asante, maana tunajua ya kwamba wema wako na fadhili zako ndiyo zimefanya tukawe uhai siku ya leo. Bwana, nena na kila mmoja wetu, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Asema amen and amen and amen. Good morning, good morning. Praise the name of the Lord. Mahali popote unanipokea kutoka, nasema ni asante kwa ajili ya hii nafasi ambayo Mungu ametupa. Sio nafasi tu hivi, lakini imegharimu mkono wa Bwana ambaye ametupatia hii nafasi ili tukaweze kuja na kusikia sauti yake, maana yeye ni Mungu mwema kila wakati, anatupenda na anatujali katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya kukuona pale. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia siku nyingine njema. Tumechelewa kidogo, lakini nashukuru Bwana kwa sababu tumeweza kufika na tutaweza kuendelea, maana ni Mungu amefanyika. Kwa hivyo ukiwa mahali popote ulipo, nakuambia karibu na karibu tena. Nafahamika kama Pastor Mwangi. Nampenda Yesu kwa sababu aliniokoa na ametembea pamoja nami na amenihifadhi katika wokovu, na haijakuwa tu hivi hivi, imegharimu mkono wa Bwana. Na kwa hivyo nasema ni asante kwa Mungu ambaye amekuwa pamoja nami, Mungu ambaye amenipendelea, Mungu ambaye ananionekania. Na kwa hivyo siku kama ya leo nasema kama sio Mungu amekuwa wa upande wangu, ningalikuwa wapi siku kama ya leo? Lakini kwa sababu Mungu amefanyika, hiyo ndio inafanya tukaweze kupatana siku kama ya leo. Na kwa hivyo nakushukuru mahali popote ulipo, nikikwambia karibu tena na tena. Hapa ni nyumbani, hapa huwa tunakula neno, hapa tunasikia sauti ya Mungu na tunaweza kuelewa mapenzi yake, maana yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Na kwa hivyo this morning, kwa sababu pia nitakuwa nakuletea neno lingine pale kanisani, yale masaa ya kutoka saa 5:30. Kwa hivyo nitanena tu kwa kifupi, na pia tutapatana kule, utaweza kupata kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa lake. Lakini asubuhi ya leo we are going to talk about my star must shine no matter what. My star must shine no matter what. Ama nyota yangu lazima ing'are hata kama iko namna gani. Mkamba anasema kinya kukethe wako ile hata nyota yangu lazima iweze kung'ara. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tukaweze kuingia katika hili neno na ili tukaweze kuelewa what is the purpose of a star.
Katika maisha yetu. Na sijui wakati mmoja kama ushawahi angalia kule, sitasema ni mbinguni, maana mbinguni si mahali tunaona mawingu, lakini ukiangalia kule juu, at the sky and more so at night, utaweza kupata hata wakati kuna mawingu kama huu tuko wakati wa mvua, kuna wakati kunakuwa na mawingu, na ukiangalia kule juu unaona tu kumejaa giza. Lakini kitu kimoja ningetaka ukaweze kuelewa asubuhi ya leo ni kwamba hata wakati unaona kuna mawingu, hata wakati unaona ni kana kwamba kuna giza, kile niliweza kuelewa ni kwamba hata wakati yale mawingu yanatembea yanakaa kama ni kurol, the stars don't fall from the sky and they don't stop burning, they don't stop shining, they don't cease to exist. They remain fixed in their position, shining with the same intensity behind the veil. Ama nyuma ya ile giza ambayo imewekwa na mawingu, nyota inaendelea kung'aa na inaendelea kukaa pale mahali pake, haikui moved kwa sababu kuna migurumo, kuna radi na sijui kuna nini, kuna mvua, kuna jua, nyota zinakaa pale. Praise the name of the Lord. And so Jesus talks about a similar thing wakati alipokuwa ananena na mitume katika Mathayo 5 na mstari wa 14, akawaambia wanafunzi ama lile kongamano la watu, "You are the light of the world." And I want you to notice the words. He didn't say you are the light of the world when things are going well. Mm-mm. He didn't say you are the light of the world only when people are clapping for you. He simply stated a fact. You are a light, and because you are a light, my star must shine no matter what. Kwa hivyo wakati tunapofikiria na tunapozungumza kuhusu nyota, kazi ya nyota ni kung'aa ama ni kuangaza, ni kuweka mwanga kule juu, na hata iwe kuna mvua, iwe kuna mawingu, iwe kuna migurumo ya radi, iwe kuna jua, ile nyota lazima iendelee kusimama mahali pake, na lazima iendelee kung'aa, na lazima ikaendelee kufanya kazi ambayo Mungu aliumba ikaweze kufanya. So what does it mean for your star to shine? It means your purpose, your calling, your character, and your witness for Christ must remain visible and active irregardless of your circumstance. Hiyo nyota ama mwanga ambao uliwekwa ndani yako lazima ukaweze kung'aa, lazima ukaweze kudhihirika, lazima ukaweze kuonekana ukifanya kazi, sio kwa sababu uko na pesa, sio kwa sababu ati mambo yako inaenda vizuri, sio kwa sababu. Your star must shine irregardless of your situation. Hata kama mambo iko namna gani, wewe ambaye Mungu amekusimamisha, wewe ambaye Mungu amekuokoa, lazima ukaweze kung'aa, lazima ukaweze kumtanguliza Yesu. Praise the name of the Lord. And my point number one says, shining when the culture is dark. Shining when the culture is dark. You know, we live in a world that often feels like it is pressing in on us. Tunakaa mahali ambapo tunasikia ni kana kwamba tumefinywa. Mwandishi wa maandiko akasema, we are blessed, we are hard pressed, but we are not crushed. Praise the name of the Lord. So the moral and the spiritual skies are overcast. There is pressure to conform with the world. There is pressure to dim our light so that we do not offend anyone.
And there is pressure to blend with the darkness. Lakini Mungu anasema nini? My star must shine no matter what. I must represent the kingdom of God. Daughter of the mighty God, may God bless you. And your star must shine no matter what. Bwana Yesu na asifiwe. In the book of Philippians chapter number 2 and verse 15, Paul urges us to be blameless and harmless, children of God, without fault in the midst of a crooked and a perverse generation, among whom you shine as lights in the world. You know, we are living at a very interesting time when everybody, they want to conform salvation to the fashion of the world. Watu wanataka kuendeshana na mienendo ya dunia na wanataka kufanya wokovu ukakae ni kama joke. But I came to tell somebody, your star must shine no matter what. Lazima usimamie wokovu wako, lazima umtangulize Yesu, lazima katika mienendo yako, maeneo yako ya kazi, katika kufanya kwako, lazima ikaeleweke ya kwamba wewe unasimamia ufalme, and your star must shine no matter what. Praise the name of the Lord. And I want you to notice the location Paul talks about. In the midst, kumaanisha katikati. We aren't called to shine from a distant galaxy. We are called to shine right in the middle of a messed up world. Watu wakaweze kujua hata kama ni kubaya namna gani, kuna mtu bado amesimama, kuna mtu nyota yake ya wokovu imesimama, inang'aa, inasema ya kwamba huyu ni mwana wa ufalme. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So when the culture says be silent, your star must shine with the truth. Wakati watu wanaongea uongo, wakati watu wanasema mambo ambayo hayafai, wacha nyota yako ya wokovu ikang'ae, wacha ukasimamie Yesu, wacha ukaseme ya kwamba mimi hata iwe namna gani, lazima nitasimama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When the culture says, look out for yourself, your star must shine with generosity. Unasema ya kwamba hata kama watu wanasema kwanza jishughulikie, mimi lazima nitatanguliza ufalme wa mbinguni, lazima nitasimama na kutetea Yesu ambaye alisulubishwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. When the culture says live in fear, your star must shine with faith. Unajua tunakaa nyakati hata sehemu zingine unaambiwa ya kwamba usiseme mambo ya wokovu, maana huko ni maeneo ambayo ni ngome ambayo inafanyika maovu yote, na kuna zile falme ambazo zinatawala. Nimekuja kukuambia ya kwamba ukiwa umebeba nyota, na hiyo nyota ni Yesu, maana ule wakati wa kale wale watu walitembea wakiuliza, mmeona ile nyota ambayo imepotea? Walimzungumzia Yesu, walisimama kulingana na vile Yesu alivyo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo lazima hiyo nyota ing'ae, lazima hiyo nyota ikaonekane, lazima hiyo nyota ikatangulizwe vizuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And they say the darker the night, the more visible the star. Don't cast the darkness. Let your star shine brighter in that darkness. Usiseme ya kwamba siwezi nikasema nimeokoka, siwezi nikawitness makuu ya Bwana, maana nimezungukwa na waovu na watenda dhambi wote. Sema hapo wajue mwanga, semea hapo, mtangulize Yesu ambaye, Bwana Yesu asifiwe, yeye ndiye atakayesimama. Ni kweli daughter of the Almighty God. Sitashikwa na mambo ya dunia. I will love Jesus Christ no matter what. Oh my God. Oh my God. I don't know how many people are saying this statement. Hata kama uko wapi, kuna watu hata maeneo ya kazi hawataki kujulikana ya kwamba wamebeba Yesu ndani yao. I came to tell you, your star must shine no matter where you are. No matter the position you are in. Wengine wanasema, unajua hii position yangu ni ya ukubwa. Danieli akasema, mimi sitokula chakula cha kiufalume ili nisiharibu maagano yangu na Mungu. I'm looking for just five people who are saying, my star must shine, my salvation must shine, no matter where I am. Praise the name of the Lord. And I give you my point number 2. And I think this is where I will put a comma. On Tuesday, I will continue with the same. My point number 2 says, shining when the situation is difficult. Shining even when the situation is difficult. It is easy to shine when we are on the mountaintop. But what about the valley? What about when you are facing your own personal Gethsemane? Consider Daniel. Bwana Yesu asifiwe. In Daniel chapter 6 and verse 10, I want us to look at this man. He was a man who had an excellent spirit. But in Daniel 6, a law was passed that made prayer to God illegal. Hallelujah. The consequence for shining was the lion's den. What did Daniel do? Now when Daniel knew what the writing was signed, he went home and in his upper room with his windows open toward Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before his God, as was his custom since early day. That is the Bible talking to us in the book of Daniel chapter 6 and verse 10. Allow your salvation to speak for you. Allow your star to shine no matter where you are. Daniel knew kuna sheria imewekwa, lakini akasema ya kwamba Oh my God, thank you. Thank you, daughter of the Almighty God. You are saying my salvation and my star must shine in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Many blessings too. Oh my God, I don't know how many people are saying this. Kama Danieli alisema ya kwamba mimi nitasimamia Mungu wangu siwezi nikambadilisha. Ni watu wangapi siku ya leo na asubuhi ya leo ambao wamegeuza their salvation? Hawataki iweze kujulikana. They don't want it to be seen. Maana wanaelewa ya kwamba kile wanachokifanya, wanataka wasionekane ya kwamba wao hawaendeshani na vile dunia inavyoenda. But I came to speak to somebody who is saying, my star must shine even when the situation is difficult. Danieli alikuwa na kila sababu ya kusema hata wewe Mungu unaelewa ya kwamba hapa kuna kifo. Kama nitakuomba hapa nitauawa. Lakini akasema mimi bado nitaendelea kumwomba Mungu wangu. Nitaendelea kuhakikisha nyota yangu inang'aa. Oh, salvation, my salvation must shine. Hata kama kuko namna gani, hata kama niko katikati ya wasomi wenzangu, hata kama niko katikati ya wafanyikazi wenzangu, hata kama niko katikati ya wadosi wenzangu, mimi lazima nitasimamia nyota, nyota ambaye ni Yesu Kristo, mwanga ambao aliweka ndani ya maisha yangu, lazima nitaisimamia. Maana najua ya kwamba kule mbinguni kuna Mungu ambaye aonaye hata katika siri, yeye anaona na yeye hujibu kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So Daniel did not close his windows. Hakujifungia ndani. He didn't hide his light. He knew that his star had to shine Even if it meant facing the lions. Bwana Yesu asifiwe. What is your lion's den today, my sister? Is it a health crisis? Is it a financial struggle? Is it a broken relationship? In those moments, temptation is to shut the windows, to stop praying, to stop worshiping, to let bitterness dim your light. But the text says your star must shine no matter what. Your witness in the storm is more powerful than your witness in the calm. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I don't know who is saying, no matter how difficult my situation is, no matter how things are, I am going to allow my light to shine. Lazima nyota yangu ikaweze kung'aa, maana ninajua kuna Mungu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasema ya kwamba haijalishi watanipeleka wapi. Nikupatie mfano wa mwisho nikiwa namalizia. Wanaume watatu, Shadrach, Meshach and Abednego. They were faced with the same scenario, but they never dimmed their light. They allowed their light to shine. Hata kama kulikuwa na hatari, wao walisema hata kama moto umeongezwa mara saba, sisi lazima mwanga wetu ung'ae, lazima Mungu ambaye tumebeba ajulikane. Na ni kweli huyo Mungu ambaye walisimama na wakatetea, alikuja ndani ya moto. I came to tell you, no matter how difficult your situation is, that God will come to your rescue in the fire. He will be the fourth man in that situation of yours. So don't allow that health crisis to dim your star, to dim your salvation. Don't allow that financial struggle to tell you you cannot pray. Don't allow that broken relationship to make you not to go to church this morning. Don't allow those moments of temptation to dim your light, because heaven above, God is working out a situation for you. He is working out a solution for you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna Mungu ambaye anashughulika. And our star must shine. No matter the situation we are in, our star must shine. Haijalishi inasemekana namna gani, haijalishi tunapitia mambo gani, lakini our star must shine. Allow me to pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, we bless you, we honor your name. Thank you for this morning. Thank you for this word, oh God. Kuna wakati Bwana tumeficha mwanga wa wokovu ambao tumebeba ndani ya maisha yetu kwa sababu ya class, kwa sababu ya fear, kwa sababu tuliona ni kana kwamba tutaonekana ya kwamba sisi ni washamba. Tunaomba msamaha asubuhi ya leo. Bwana, tusaidie kusimama kama Danieli ambaye hakuruhusu mwangaza wake ukaweze kuzimwa. Tusaidie kusimama kama Shadrach, Meshach na Abednego ambao bado waling'arisha nyota zao hata ndani ya moto. Tumezungukwa na magonjwa, tumezungukwa na kukaukiwa kifedha, tumezungukwa Bwana na kuwa na vilio kwa sababu ya mahusiano ambayo yamevunjika. Lakini wewe uonaye katika siri Bwana, tunakuletea kila hali ambayo imekaa ngumu, ambayo imetukalia vibaya Bwana, katusaidie, kasimame pamoja nasi, maana wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya mtu mmoja ananitizama ambaye anasikia ni kana kwamba amefika mwisho. Bwana, wacha ukaweze kuingilia katikati. Wacha Bwana ukampigania vita. Wacha Bwana ukaweze kumtetea. Wacha mwanga wako ukaweze kung'aa katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Nakutumainia Bwana, hata nami kama mtumishi wako, mahali mwanga wangu shetani amejaribu kuuzima, Bwana naomba ukaweze kung'aa zaidi, ukaweze Bwana kung'arisha tena na tena, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Asante kwa ajili ya hawa ambao huwa wananifuata katika hii platform. Bwana, ninaomba kwa ajili ya mahitaji yao. Kutana na kila hitaji Bwana. Unapokutana na mahitaji ya mtumishi wako Bwana, naomba Bwana ukakutane na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wanaohitaji milango ikafunguke, Bwana naamrisha ikafunguliwe kuanzia dakika hii. Wanaohitaji uponyaji, Bwana ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji amani na maelewano, Bwana naachilia amani na maelewano katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wale wanahitaji malango ya kazi ikafunguke, hiyo milango naamrisha ikafunguke. Wewe uliyetengeneza njia mahali ya kukuwa na njia, tengenezea hawa njia, simama pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Hata katika wiki ambayo tumeingia Bwana, naomba Bwana mkono wako ukawe pamoja nasi, ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Bwana, tunakutumainia Bwana, maana wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tusaidie Bwana, bila wewe hatuwezi, bila mkono wako hatuwezi. Wewe ndiye tunayetumainia. Kutana na kila hitaji Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, naomba kwa ajili ya daughter of the Almighty God. Huo mkono wa left ambao umekuwa unaganda sana, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana ikaanze kufanya kazi kwa ile mkono. Bwana, naachilia nguvu ya Kalvari kaweze kufanya katika ule mikono. Naomba zile muscles na zile nerves zikakubaliana na damu ya Yesu Kristo kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila mapepo, kila falme ambazo zinatawala juu ya maisha yake. Bwana, naachilia nguvu zako. Ako huru kuanzia dakika hii katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji wako. Na wewe ulikuwa unatarajia Mungu akakuponye, pokea uponyaji wako, pokea muujiza wako, pokea kufunguliwa kwako, pokea kuachiliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba Bwana anatenda na ni mwema, na katika kila jambo atashughulika nawe. Bwana, naomba ukaweze kuondoka pamoja nami ninapoelekea katika nyumba yako. Bwana, naomba ukanisaidie hata nitakapokuwa na mega mkate kwa wana wako. Bwana, naomba nguvu, naomba kibali, naomba Roho wako Mtakatifu. Na waitisha wote, wanaume, wanawake, wanarika na watoto kutoka manyumba yao Bwana, naachilia nguvu zako, operation ya malaika wako wakaweze kuamrisha na kufika katika nyumba yako kuanzia dakika hii. Nasema wasipate amani manyumbani, wakakimbie katika nyumba yako, wakapatane na sauti yako, ili maisha yao ikabadilike katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mwema na wewe uliye mwaminifu, wacha ukashughulike. Wewe ukifanya, hakuna mwingine atapokea utukufu, maana utukufu na sifa zote ni zako. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu Tumeomba na hata kuamini, si useme amen. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Wangapi wanasema amen pale katika comment section? Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Tutapatana siku ya Tuesday jioni, tutamalizia hili neno maana nimekimbizwa na wakati, nahitajika kanisani kwa ajili ya first service, na nitakuwa na minister katika main service kuanzia masaa ya saa 5:30. Mahali pale umenipata, kama umenipata upande wa TikTok utanipata hapo hapo hiyo masaa ikifika, na nitakuwa na neno lingine kwa ajili ya watu wa Mungu pale kanisani, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo naomba ukaweze kuungana pamoja nami hiyo masaa na utabarikiwa na Bwana. Daughter of Almighty God, nimekuombea. Huku hatuitishi sadaka, lakini ukisikia ni vizuri na ukiona ni vizuri kutoa sadaka, nimefanya nikuwekea hiyo namba, unaona nimepin hapo. Huwa nasema hiyo naiachia moyo wa mtu ukiamua. Na pia kabla nisahau, bado sijaweza kwenda kule madukani kununua vitu ambavyo tulikuwa tumekubaliana tunatafuta, maana kuna watu bado waliniambia niwapatie hadi mwisho wa huu mwezi, wakaweza kupeana kwa ile project ambayo tuko nayo ya kununua a very good, good video camera, vitu za kunimulika vizuri, ndio unaweza kuniona vitu vya sound. Na kwa hivyo bado tunaendelea kupeana, usiseme ya kwamba tumefunga mlango, hatujafunga. Hata kama huwa siombi sadaka. Nilisema kwa hilo nataka tupatine ili tuone makuu ya Bwana na ufalme wa Mungu uzidi kuinuliwa. Na kwa hivyo pale kama uko pale na bado you are willing, mimi hata ukasema utanunua tu nitumanie na paso, utaniitisha tu details mahali niko, usiseme tu ni pesa nahitaji. Unaweza kuwa uko kule nje ya nchi na Mungu amekubariki, ama uko hapa Kenya tu na Mungu amekubariki. Useme badala pasta ushinde ukisumbuka sana, mimi hata najua duka ambazo zinauza hizo vitu vizuri, natumana hapo, unaniitisha detail, unatumana kama paso, na Mungu atainuliwa. Na pia kama ni fedha kidogo kidogo tukiongeza pamoja, tunaweza kuwafikia hilo jambo na Mungu anazidi kuinuliwa. Kwa hivyo nasema mbarikiwe na Bwana na tuzidi kuomba, tuzidi kumtumainia Bwana, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. Najua ya kwamba atatutendea mema, maana hata mimi niko mshuhuda ya kwamba huwa anatenda mema, maana amenitendea mema huyu Yesu, na kwa hivyo nashukuru Bwana. Pia kabla nisahau, kuna page ambayo nilikuwa natumia na nimekuwa na changamoto since the last quarter of last year. Kuna maadui ni wengi katika hizi huduma tunazofanya, lakini mimi nilisema lazima Yesu ainuliwe. Hata kama mtaripoti peji zangu mara ngapi, nitazidi kufungua na kufungua, maana lazima injili iende. Na kama uko pale na wewe ndio umekuwa unafanya hiyo kazi, tafadhali iwache, by the grace of God, wachana na hiyo kitu kabisa. Wachana nayo kabisa, maana ile vita unapigana hauielewi hata kidogo. Unaweza ona ni kana kwamba umewin, maana mbingu zimenyamaza. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema zote, lakini mimi nimekuachia Mungu, maana Siwezi nikapigana na wewe, na ile kazi nafanya si yangu, ni ya Mungu, na huu ni mwito ambao uko na uzito wake, na kwa sababu ya hiyo naomba kumalizia pale. Mungu awabariki sana na watendee mema katika jina la Yesu Kristo. So ukiweza kuguzwa pale, hakikisha ya kwamba Mungu amekutumia kwa njia ambayo inayofaa. Sijui Daughter of the Almighty God, kama wewe ndio unaitwa Dorcas Dirango, confirm. Maana nimepokea sadaka na sijajua ni ya nani. Kama ni yako, nasema Mungu akubariki, akuongezee, na hilo jambo ambalo umesimamisha katika moyo wako, Mungu alione, Mungu akujibu na Mungu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuwa tumekutana na wewe mara ya kwanza, lakini nimekuwa hapa, hii ni mwaka yangu ya 4 nikiwa nafanya hii ministry ya online. Kwa hivyo najua ya kwamba tutazidi kubarikiwa kwa pamoja, maana Mungu ni mwema kila wakati. So may God bless you, may God do you well katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.